Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu kabisa mubashara hii ya tarehe 5 mwaka 2020, napenda kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti michezoni kwa wanasemaje? Mwana Spoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Man City yatibua mambo top 4. Okay, hapa nasema usicheke masta hawa ni kwikwi na habari picha yapo. Hapa inatujuza kwamba chini Kotei juu ni Yakuba Makambo Niyonzima Sapong, habari inashtua. Huko barani Ulaya kwenye ligi ya Bundesliga leo Ijumaa ni Freiburg vs Gladbach ambayo itapigwa hiyo mechi saa 3:30 usiku. Hapa nasema Mgunda Hitimana ni hofu tupu, I say. Okay, Jonathan Mkude, nyie tulieni mtaona tu. Okay, Mkude huyo. TAKUKURU ya koreza moto ni kuhusu mabilioni ya AFCON. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Mwana Sport upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba makosa eti Arsenal wamejikita kwenye ishu ya Auba. Aha, okay, habari picha yapo mtambo wa mabao yapo striker. Okay, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele leo natujuza kwamba EWURA msifaidi petroli ndani mnajitengenezea bomu. Okay, hapa sema Kinana amwangukia JPM. Okay, Kinana huyo. Waziri afunguka zuio la mikutano ni vyama vya kujiandaa na kuelekea Oktoba. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Waziri ashangaa sukari kupotea. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba hesabu zote kwa Ruvu. Okay, mabao matamu yasubiriwa Yanga. Kocha wake Mbelgiji sasa kurejea nchini Jumapili kujipima na KMC. Naam, twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Ijumaa kabisa leo kurasa za mbele linatujuza kwamba wiki chungu kwa vigogo, TAKUKURU ya kunjua makucha kashfa ya bilioni 1.5 Wizara ya Maliasili ilivyoibuliwa na CAG yang'oa vigogo wengine NEMC wapandishwa kizimbani. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa inatujuza kwamba waziri aagiza waliojenga msitu wa Sarenda kuchukuliwa hatua. Okay, waziri aagiza waliojenga msitu wa Sarenda kuchukuliwa hatua. Hapa inatujuza kwamba ZEC yajivua lawama waliokosa vitambulisho vya ukaazi Zanzibar. Aha. Okay, tugeuze nyuma gazeti la Mtanzania ili kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba talent kutambulisha nyimbo zao. Okay, hapa nyota Yanga wanoga Mkwasa hawakubali. Habari picha hapo kikosi Yanga kifanya mazoezi kidogo hapo. Ruvu Shooting ya itambia Simba. Ruvu Shooting ya itambia Simba. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa leo inatujuza kwamba kwenye mawaidha ya Ijumaa leo ustazi anatujuzaje? Anasema kwamba wananchi tulinde maneno haya ya amani. Okay, inapendeza. Hapa nasema Kinana sasa amwangukia Magufuli. Ni miezi mitatu tangu apewe adhabu na CCM ya kuwekwa chini ya uangalizi kwa miezi 18. Okay, hapa sema mitihani vyama vya upinzani kuungana uchaguzi mkuu. Okay. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba mabilioni ya AFCON kwenda na mtu. Mgunda Hitimana kama wanaogopana. Okay, mastreka. Oh, ligi kuu Tanzania bara nakaribia sasa hivi kurindima. Marwa ataja nguzo mbili za bondia bora. Okay. Twende gazeti la Majira. Majira gazeti huru la kila siku kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba waliojenga msitu wa Sarenda kuchukuliwa hatua, TAKUKURU yazidi kukunjua makucha. Okay, hapa sema Marekani yazidi kunyoshewa kidole, Gambia yatoa tamko. Okay, tamko gani? Ukizama ndani utapata taarifa zaidi katika ukurasa wa 19. Amesema TAKUKURU ya waburuta vigogo NEMC kotini, wasomewa mashtaka 9, yumo Yamo utakatishaji fedha, uhujumu uchumi wafanyiwa dhamana, hakimu asema sheria inamfunga mikono. Okay, DC Mwanga aongoza mazishi ya Christopher Mfinanga. Okay, Mbatia tupo tayari kwa ushirikiano na vyama. Okay, taarifa yote ipate katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira itukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Simba Yanga kupigana vikumbo kombe la FA. Msimbazi wasema CVPL 2 kila kikombe ni muhimu. Okay, hapa sema kwamba sasa ni rasmi email kutua nchini Juni tarehe 17. Okay, kikosi Yanga chapo kikipasha. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba serikali kutoa mwongozo mpya wa corona. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Kenya yakiuka makubaliano mipakani. Aha, maliasili yatikiswa na ufisadi. Okay, Kinana amuomba radhi Rais Magufuli. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Infantino Fuman Sancho hakimu wasiadhibiwe. Okay, Masreka. Oh, chama kutua wiki hii Mwamba Rusaka huyo. Okay, Mwadui ya ipania Yanga. Kikosi chapo kikipasha. Okay, vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Gazeti Uhuru kabisa la Uhuru hili vijijini, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba sakata la ufisadi wa shilingi bilioni 4. Okay, gazeti la Uhuru hili kurasa za mbele hapa, wizara ya ng'ata vigogo wa utalii. Okay, mabilioni ya JPM yang'arisha Arusha. Maafisa NEMC kotini kwa utakatishaji fedha. Okay, kiongozi wa dini mbaroni kwa kuoa binti wa miaka 15. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba chungu lakini tamu, Yanga kuja kivingine, Mwadui yaitangazia ubabe Yanga. Okay, kigogo Azam azitaja Simba na Yanga. Basi twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba upande wa habari, vigogo NEMC wakabiliwa na mashtaka 9. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Kwenye habari bado kaya 600 zatabika kwa kukosa maji. Kwenye michezo Sven meno nje VPL. Bado tuko gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Kinana amwacha Membe peke yake. Okay, watiania CCM wabadili gia ya utoaji rushwa. Aha. Hapa sema Kawawa awaangukia wafanya biashara waliojenga msitu wa Sarenda wachukuliwe. Hilo ni agizo, wachukuliwe hatua. DC aongoza mazishi ya Mfinanga. Sheria ngumu yaja inazuia kuwashtaki rais, makamu spika, waziri mkuu na jaji mkuu. THRDC LHRC waja juu wafunguka. Okay, wafunguka nini? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Kesi diwani CCM aliyenaswa na rushwa Juni tarehe 15. Tanzania Daima iliyotugeuza nyuma huku upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Sven meno nje VPL asema hana hofu na timu yoyote. Hapa ni Rose Ndauka, nidhamu binafsi ndiyo iliyonitoa. Okay, Rose Ndauka huyo mama wa gospel. Sasa email kutua Dar es Salaam Jumapili. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuandalia siku hii ya leo, siku ya Ijumaa kabisa. Karimu wale kwenye ibada, tuweze kuwahi tukafanya ibada bila kusahau kunawa mikono yetu kuweza kuzuia bakteria ambayo inasababisha maradhi mbalimbali ikiwemo na COVID-19. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa wa kwanza kupata zile taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, iwe za kisiasa, michezo na uchumi. Basi nakutakia Ijumaa njema na karimu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.